Naitwa Daniel Omuya na inakuaga hapa kwa hii nursery za maua. Mimi kuna vile nimeona kwa hii bump, siegemei pande zote, lakini kwa bump iliwekwa vibaya juu iliwekwa jioni. But kuna kitu inanisumbua sana sababu signs za barabara, kuweka sign inakuwaga mzuri sana. Inaanza signs kwanza, zinawekwa sign kuonyeshana pande ya right na pande ya left kama kuna bump mahali ama kitu yoyote. Ya pili, kumark kwa barabara inakuwa mzuri. Nawe madereva, sijui kama ni Nakuru ama ni wapi. Sijui kama ni Nakuru wako na hiyo kashida, sababu hata ukiona barabara imemakiwa vizuri, jiulize why. Wakati unapita ukiona mark na uko mbali, uko na gari, uko na piki, sasa unaona mtu anaona vizuri na anakuja ameiruka. Sasa hata mistake zingine si za bump ama kwa kuweka bump. Watoto wa shule unawapigia honi wakati umesimama kwa bump na imeko white already. Si unaona hiyo inakuwa makosa kwanza madereva hapa. Mimi naona madereva wanakuwa wakiletwa hapa wakifunzwa petans na masuala ingine, wajaribu kuwaonyesha umuhimu wa hiyo road signs na bump ikimakiwa inamaanisha nini, sababu hiyo ni moja ya kuwa careless ya driving. Yeah.
Je, unaweza tufahamisha hali ilikuwa namna gani hapo mbeleni kabla bump ijawekwa na baada ya bump kuwekwa?
Hapo mbeleni kusema kweli hii barabara imekuwa accidents, inakuwa na accident mingi sana hata kabla kuwekwa bump. Pa area ya dog section hapa mbele, hiyo junction haikuwa inaonekana. Kwa hivyo mtu amekuja speed na mwenye ametoka dog section speed wanakutana vile, sijui kama ni kukosa kuelewana kwa barabara, unakuta wameguzana.
Unamaanisha hapo kwa junction?
Yeah, hiyo junction. Sasa umuhimu ni kuwa kutoka kwa ile junction ya daraja kubwa pale mpaka hapa dog section kuwe na bump kama nne. Tusemi zitolewe, ikuwe na bump kama nne. Ile gari zinasuru kabisa, lakini isiwe juu sana, iwe chini. Mimi ni dereva na ninajua umuhimu wa hizo bump. Juu kumekuwa hapa na nimeona ile accident wanafanya. Mpaka unaona mtu anaona mtu anapita na barabara imemakiwa white. Ukiwa dereva unafaa kusuru na unajua signs hiyo imaanisha namna gani. Sasa wengi wana ignore. Sana sana pikipiki. Nakuru hawajui kuendesha pikipiki. Mtu anatoka huko mashinani anakuja amepewa pikipiki anaingia kwa barabara. Sasa hiyo ni makosa ya kwanza. Makosa ya pili, mi naona petans na nini wanafunza vizuri, waendelee kuwafunza hizo signs sana sana sana. Hiyo ndio kitu muhimu zaidi. Juu nimejionea nikiwa hapa. Mwingine anakuja anapiga, anaona mwingine anakuja kukaribia bump akiwa na gari, anaslow juu ameona hiyo signs ya white. Yeye wa pikipiki anampigia honi na nyuma, hata karibu amuongelesha vibaya na anaslow juu ameona. Yeye anakuja amevuka, anaruka mbele yake, anaanguka. Unaona hii ni ignorance. Kwa hivyo watu wa Nakuru tujikaze kujua signs zinasema nini.
Pia vile vile wewe unatufahamisha kwamba uko karibu na hii bump, umekuwa ukishuhudia mengi. Je, ni nini ambayo iliweza kukusikitisha zaidi?
Hiyo ile imenisitiza zaidi ni signs. Hata kama hakungekuwa na sign kwa barabara, uone road imemakiwa white, inamaanisha aje? Either zebra crossing ama kuna bump. Kwa hivyo una slow kwanza. Sasa wao wanakujaga wameruka, na si mmoja ama wawili.
Na baadhi ya ajali zile umeweza kushuhudia, ni gani ambayo ilikukera zaidi?
Ile imekera sana ni hiyo jamaa aliona ako na pikipiki na mwenye gari anakuja kuslow, hata anamuongelesha vibaya, akiona kama anamslow hataki kwenda. Yeye alikuja ameruka juu, ilimrusa juu zaidi na akaanguka vibaya sana. Sasa sijui kama alipona ama kulienda aje kwa hospitali, lakini aliumia zaidi. Mwingine hata alitoka bila masikio. Yes.
Huyo ambaye alitoka bila masikio ni kumaanisha kwa amevaa safety ya kofia.
Hakuwa na safety yoyote, ndio nakwambia watu wa piki ni ignorance. Hakuwa na safety yoyote. Sasa vile ili slide kando, ilienda imemkaruza, imemgwara chini mpaka unaona kama masikio hakuna. Yeah.